Unapendwa. Wanga ni tutamu. Huyu ni kiongozi. Wanga unapendwa. Ai, ni tutamu. Wanga ni tutamu. Ruto ni tutamu. Wanga ni tutamu. Wamama ni tutamu. Ruto ni tutamu. Wamekubali. Osotsi gavana. Osotsi gavana. Ika wamekubali. Vihiga wamekubali. Wamama wamekubali. Wanga ni kiongozi. Wanga ni kiongozi. Hata tumina kitu ni kiongozi huyo. Wanga unapendwa mama. Wanga unapendwa. Wanga wamekubali. Wanga wamekubali. Wanga ni kiongozi. Wanga unapendwa. Wanga ni tutamu. Vihiga wamekubali. Osotsi ni we gavana. Osotsi wewe gavana. Wanga unapendwa. Wanga unapendwa. Wanga ni kiongozi wewe. Tumekubali. Wamekubali.
Haya, asante sana. Sasa kabla Wanga aseme chochote, nilikuwa nimesahau kusema mchango wangu. Mimi ninachangia wamama shilingi 100,000.
Kanyo wugiana, osiepna. Mano wena bolo luganda chuny piny. Mano chuny Luo. Chika. Ni awando nyango wuojo suba nyakwaro leko. Bena jak na thuma jawaya. We awer na bolo tinga. Poko nanwang'o be kwer mogo. Raila poko nanwang'o be kwer mogo.
Asante sana.
Karibu sana mama.
Asante sana. Asante Mheshimiwa Osotsi, our deputy party leader.
Ni awana bolo wuodo ginga nyuki chuma mageno bathe. Chumbe. Agwambo wuo nyalego kito nyithindo mo.
Wamama wa Mahiakalo muko? Abandu ba Mahiakalo mulembe. Mulembe handi. Mulembe bosi. Mulembe swa. Muli moyo. Musangalire. Asante sana. Mimi niko na furaha isiyo na kifani ya kwamba nimepata nafasi kufika hapa siku ya leo. Mimi naitwa Gladys Wanga. Mimi ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na pia governor ya kaunti ya Homa Bay. Na nimekuja hapa kwa mwaliko wa MCA wenu, Mama Modesta. Mnamjua? Mnamjua? Ndio huyu. Mnamjua? Ni mama wa nguvu. Ni mchapakazi. Anasukuma gurudumu ya kazi. Lakini ile ambayo imenifurahisha sana ni kwamba yeye hanijui personally. Na mimi pia tumeonana tu kwa sherehe hivi hivi. Lakini alikuwa na ile ujasiri ya kunitumia message kuniambia ya kwamba ako na group ya wajane, widows and widowers, kwamba nipate nafasi nije nimsaidie kufanya mchango. Na mimi vile niliona message yake na nikaona number one, yeye ni mama ambaye ameng'ang'ana akachaguliwa kwa kura. Hiyo ni moja. Mbili, ile mchango ambayo anafanya ni mchango ya widows na widowers. Mimi nikamwambia nitafika. Nimefika ama sijafika? Mahiakalo msangalire. Msangalire muno muno. Kwa hivyo, Mheshimiwa Modesta, wewe ni mama wa nguvu, endelea kushikilia ground. Hawa ndio wapiga kura. Kura ni ground, ni kukaa na wananchi, kutafutia wananchi Kitu ambayo inaweza kuwasongesha mbele. Na mimi nataka mumshikilie huyu Mama Modesta. Vile Mheshimiwa Osotsi amesema anaenda mbali sana. Mkimshikilia. Mtamshikilia? Mtamshikilia? Nione kwa mkono wale ambao watamshikilia. Asante sana Mama Modesta, keti tu. Na nimeshukuru sana MCAs, kina mama, kina Sara, wale wengine wote, kujeni tu mbele. Asanteni sana. Hapo tu mwave kwa hawa, kwa sababu hii unity ndio itawapeleka mbali. Mshikane pamoja, mshikilie wenzenu. Each one of you, when you have an event and you have a he for she there, each one of you mkiwa na kitu mshikane hivi. Our unity is our strength kama kina mama. Asanteni, thank you for standing with Modesta. Na mimi vile Mheshimiwa Modesta aliniambia kwamba ako na function, kwa sababu mimi ni governor wa huko Homa Bay, kando na kuwa mwenyekiti wa kitaifa wa chama, niliambia governor wa hapa Mheshimiwa Baraza kwamba niko na mwaliko wa Mheshimiwa Modesta kuja hapa. Akaniambia amenikaribisha sana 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 sana, ingawaje alikuwa ameenda kusoma akafuzu na PhD. Kama ujui, saa hii Mheshimiwa Baraza anaitwa Dr. Baraza kwa sababu amepata huko PhD. Hakuwa anaweza kufika hapa leo, lakini umesikia mheshimiwa amesema alikuwa amempea mchango. Mumepokea salamu ya Mheshimiwa Baraza? Wangapi wamepokea salamu? Na niko na rafiki yangu pia hapa, Mheshimiwa Elsie, amekuwa hapa na ameshaenda katika function nyingine. Pia yeye tulikuja na yeye siku ya leo. Kuna mama wa nguvu sana hapa, ndio mheshimiwa kutoka Kisumu West. Hakuzungumza kwa sababu kulikuwa kunanyesha sana. Mimi nataka aje achukue dakika moja ama mbili azungumze. Mheshimiwa Rosa Akinyi Buyu Duasi Edwaso aje tu azungumze kwa dakika moja ndio sisi tuendelee.
Akina mama hai! Akina mama hai! Wanachama hoye! Wanachama hoye! Vile nilisema kwa jina naitwa Rosa Akinyi Buyu. Wanasiasa huko Kisumu wananiita Duasi. Hapa kwenu unasema Itwasi. Ile ng'ombe ya maziwa. Ng'ombe ya maziwa ambaye maziwa yake ishangi, inaendelea kuisha lakini chup iishi. Kwanza ningependa kusema asante kwa huyu mama Modesta. Kuchaguliwa kama MCA si kitu rahisi. Inamaanisha anajua kuishi na watu, anajua kuongea na watu, anajua kuomba kura. Modesta, congratulations. Nimesikia Modesta is the only elected woman hapa kwa hii constituency kama MCA. Congratulations Modesta, na kwa nyinyi pia congratulations kwa ajili umekuwa na confidence kuelect huyu mama. Huko kwetu kwa hii chama yetu ambayo inaitwa ODM, Jakom, Baba, Raila, Amolo, Odinga aliangalia akasema, na hii chama nitawachia nani? Akasema vile aliona huyu, akamwangalia tena hivi, akafanya hivi, akamwangalia tena hivi, akasema huyu ndiye atakuwa chairperson wa ODM. Na wakati baba alikuwa, tulikuwa tunasema baba akisema left, tunafanya nini? Tunaenda left. Akisema right, tunaenda wapi? Na akisema fire, tunafanya nini? Sasa baba alituambia chairperson ya ODM ni Gladys Atieno Nyasuna Wanga. So kama wanachama wa ODM Tuko nyuma ya huyu mama. Na sisi wote tunajua mama akishika kitu kila mtu atashiba kwa hiyo boma. Watoto wataenda shule. Bwana pia kama anagonga sigara atapata pesa ya sigara pia, si ndio? Lakini kama shati yake haina button, hata button pia ya shati atapata, si ndio? So ndio tunasema kwa hii chama ya ODM tuta remain united under the chairperson of Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Wangapi wamekubaliana na mimi? Tafadhali, tafadhali nione. Asanteni sana. Pesa yangu ilikuwa kidogo, lakini nilikuwa nimetoa shilingi 50,000 shillings. Asanteni sana.
Asante sana. Si anajua Kiswahili? Ama hiyo Kiswahili yote si mmesikia? Si amejaribu? Sasa arudi kama amejua Kiluhya. Mimi nataka kuambia wazee wa hapa, tafutie mzee akuwe anamfundisha hiyo mambo ya Msangalile, anakaa namna hiyo namna hiyo na wanaendelea. Hey, lakini nyinyi mnasema nyinyi ni wajane. Lakini mbona sura inang'ara hivi? Ama muko na Yesu? Yesu na Modesta ndio inafanya sura inang'ara. Hey, hata wazee wanasema hao ni widower. Lakini naona ni kama wamepata mtu anawapigia pasi namna hii. Modesta ndio dawa. Ndio amejua hii mambo yote. Wangapi wanapenda Modesta tena? Nione kwa mkono. Ai. Sasa mimi sina maneno mengi siku ya leo. Ilikuwa ni siku yetu, tuje tushikilie kina mama. Na mimi niseme chama cha ODM tangu siku za baba, baba alikuwa ameshikilia kina mama na uongozi wa kina mama. Hata mama wetu Ida Odinga ameshikilia uongozi wa kina mama. Mimi ndio leo nisimame hapa kama governor na national chairperson wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD ni baba ndio alisema ya kwamba wamama washikiliwe, kwa sababu wamama wanaweza pia kufanya kazi ya uongozi. And wazungu walikuwa wamesema what a man can do better, si ndio? Hiyo ndio gurudumu tunasukuma. Kwa hivyo mshikilie Mama Modesta na endelee kusonga mbele. Na mimi pia kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama hichi, chama chetu cha ODM, juzi tumeadhimisha miaka 20 tangu chama ianzishwe. Baba amekaa na sisi katika chama ikafika miaka 20 ndio akaaga. Na chama chetu ni chama cha kitaifa, si chama cha sehemu moja ya nchi. Ukitoka Vanga huko Kwale mpaka Todonyang huko Turkana, ukitoka Tana River ufike hapa Kakamega mpaka Nyatike huo Torumo huko chini, utapata chama cha ODM. Na chama iko na serikali 15 hapa Kenya. Serikali ya Kilifi ni ya chama cha ODM. Serikali ya Turkana, serikali ya Tana River, serikali ya Kajiado, serikali ya Busia, serikali hapa Kakamega, serikali ya Vihiga, serikali ya Homa Bay, serikali ya hiyo ni serikali yote ya chama cha ODM. Na sisi watu wa hapa mkoa wa Magharibi wameshikilia hii chama zaidi, na walishikilia baba kama mmoja wao, kama mtoto yao hapa, kwa sababu yeye alikuwa 13th generation Wanga. Ndio maana watu wa Magharibi wamefanya investment kubwa sana ndani ya chama. Na wakati umefika hata vijana wa hapa Magharibi wasonge mbele, waende wakuwe mpaka rais wa nchi ya Kenya. Ama namna gani? Na ni vipi watatafuta urais? Watatafuta urais kwa urahisi wakipitia chama cha kitaifa kama ODM. Ninyi mnaelewa? Kwa sababu kijana wa Magharibi akitoka hapa ama mzee aende Vanga, aende Kwale, aende Mombasa, watu watakuwa wanatambua chama cha ODM. Lakini akienda na chama ya kijiji, hakuna mtu atajua huko. Kwa hivyo sisi tuko tayari.
Kama watu wa hapa Lake, hapa Magharibi, tushikane pamoja. Pia sisi tutembee safari ya kutafuta urais ya nini? Ya Kenya. Nyinyi mko tayari? Nyinyi mko tayari? Musangarire. Hii mambo tunaelewana? Hii safari tunaelewana vile tutaitembea? Tutaitembea kama tumeshikana pamoja. Na sasa tuko ndani ya broad-based government. Serikali ya President William Samoei Ruto. Tuko pale ndani ya broad-based. Na hapa Kakamega, mimi najua hii mambo ya hospitali ya level 6, amekuja pale juzi, anaweka pesa hapo chini ya broad-based pamoja na governor. Ile stadium ambayo ilikuwa imekwama pale inaendelea kwa sababu ya hii broad-based hapa Kakamega tu. Ile airport ilikuwa imekwama pale inaendelea. Kuna barabara nyingi pia zinaendelea hapa Kakamega ndani ya hii broad-based. Nyinyi mnaelewa hiyo? Si mnakubali hiyo broad-based inasukuma gurudumu? Na sisi kama chama cha ODM tuliingia pale ndani, na nyinyi mjue sisi watu wa ODM hatukupigia President Ruto kura. Tulipigia baba. Ama namna gani? Tulipigia nani? Baba. Na wajumbe wa ODM, na governor ya ODM, na woman rep ya ODM. Tulipigia baba kura, lakini wakati ilikuwa ile msukosuko, sisi tumekaa kwa meza pamoja na baba tukasema lazima ODM ipate mawaziri. Tukiingia hiyo nini. Na mawaziri wale ambao tuliwapata, mmoja wao ni kijana wa hapa, mzee wa hapa, anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na sisi tulichomoka kama chama na hao ministers tano. Joho ako huko kule Coast, Askul ako kule Turkana, Mbadi ako hapa, Wandayi ako pale, Oparanya ako hapa. Sasa nyinyi wanachama, wapi wanachama wa ODM ambao wako hapa? Nataka kuona tena kwa mkono. Kama ule wakati ndio hatukupiga kura na tulipata mawaziri watano. Sasa hii tukienda katika makubaliano ndio tujue safari hii yetu inaenda mbele namna gani. Si unaona lazima tutoke pale na vitu mingi zaidi kama tukipiga kura pale ndani. Ndio maana sisi tunasema tuko broad-based government, tutakaa pale, lakini hii mwaka ambayo tunaenda kuanza lazima watu wakae chini, tuweke vitu kwa meza, tuseme ODM tutapata hizi, ile company nyingine itapata zile, na tujue katika hizi za ODM Western inapata ngapi, Nyanza inapata ngapi, Coast inapata ngapi, nani inapata ngapi, na ndio tusonge mbele pamoja. Wangapi wamekubaliana na hiyo? Nione kwa mkono. Hiyo ndio safari ambayo tunaenda kutembea. Kama chama lazima tujijenge, tukae ngumu, tusonge mbele kama tunajua ni nini iko kwa meza, na ile ambayo iko kwa meza lazima igawanywe kwa watoto wote wa OD. Mimi nimemaliza mambo yangu, nilikuwa nataka nichange. Modesta niliambia nataka kununua tent, nafanya gani? Videos wako hapa, nini iko hapa. So wacha mimi nataka nikimaliza kuchanga nataka kuona nyinyi wote hapa nje tucheze kidogo. Mimi napenda kutoto tu. Ngoja. Weka hiyo muziki kidogo. Hebu kuja mnionyeshe kama nyinyi mnajua hii story. DJ, hapana leta mchanganyiko. DJ, hapana leta mchanganyiko. Joey! Joey! Kama umebaki kwa kiti kai, kuja tafadhali, kuja tu. Hii ni saluti ya baba ya mwisho.
National. Khulapanga chiwaya mbaya sana. Noma bana befu. Wandindi Wandindi. Niwe Wandindi. Inako seberanga kulala. Wandindi Wandindi. Niwe Wandindi. Lolakho seberanga kulala. Basacha bakhabanga chingano njecho. Niwe Wandindi. Lolakho seberanga kulala.
Mkono kwa hewa.
Manga makhuwangako. Niwe Wandindi. Lolakho seberanga kulala. Mubungoma muno, mubungoma muno. Niwe Wandindi. Inako seberanga kulala. Baluya bano, Baluya bano. Niwe Wandindi. Inako seberanga kulala. Tulanzoya babekhale chingano chakwa. Niwe Wandindi. Wangako seberanga kulala. Wandindi, Wandindi. Niwe Wandindi. Seberanga kulala.
Tuweke Aida, Aida. Aida.
KJ Ricardo.
Haya.
Bena wa musungu mwana omwabia wayakando waiwolia.
Asante. Haya, mimi kina mama wa Mahiakalo nimewaletea 500,000. Asanteni sana. Mungu awabariki na awalinde na awachunge.
Bena wa musungu mwana omwabia wayakando waiwolia. Khatira khupatoni.
Shams Media.
Ai! Mbekho furi nenya furi busa. Samwana nasabanga ali mbekho furi watsi. Alo musacha yakanakana ali mbekho furi. Bindu bibiranania.
Ni Peter Roshilo tena na wana Kakamega Kings ndani ya nyumba. Julia uko na.